Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuwasahau masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ibada ni uratibu unaosaidia kuyaratibu maisha ya mwanadamu na hasa maisha ya Muislamu katika namna ambayo ingeweza kumfanya aishi duniani hapa vizuri na akhira siku ya Kiyama apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zingatia maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika sura za mwanzo kabisa, dhalika alkitabu, hichi kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, yaliyomo ndani huda, ni mwongozo, lilmuttaqin, kwa wanaomheshimu na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya awali kabisa ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakionyesha kwamba kitabu hicho unachokisoma, na lugha ikaja inasema kitabu hicho, kuonyesha uzito na utukufu wake. Hata kama umekishika mkononi, unatakiwa ukisome kikuonyesha kitabu hicho, kwa maana hiyo ni nakala ya kukusaidia tu kujua maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilichokuletea ujumbe huo ulioko hapo, la raiba fihi, hakina shaka ya namna yoyote, yaliyomo ndani ya kitabu hicho hudan, ni mwongozo, lilmuttaqin, kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wanaomheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwongozo huu ni mwongozo kamili unaotumika, anaohitaji mwanadamu katika maisha yake yote. Ni mwongozo kamili katika maisha binafsi, ni mwongozo kamili katika maisha ya kijamii, ni miongozo kamili katika maisha ya kiuchumi, ni mwongozo kamili katika maisha ya kitamaduni, na kila sekta ya kimaisha kitabu cha Mwenyezi Mungu ni mwongozo, hauna shaka ya namna yoyote. Unapokwama kuliona na kulielewa jambo, Qur'ani pia ni mwongozo, inakupa mwongozo wa kukwambia. Si kila kitu unaweza kukiona wewe kwa macho yako, na si kila ulicho ambacho hukukiona wewe kwa macho yako maana yake hakipo. Fasalu ahla dhikri, waulize wanaojua. Inawezekana jambo hulioni ni kwa sababu ya ujuzi wako mdogo tu, si kwamba halipo. Jambo lipo, lakini wewe hulioni kwa sababu na ujuzi wako mdogo. Fasalu ahla dhikri, waulize wanaojua, in kuntum la ta'lamuna, ikiwa ninyi hamjui. Huu ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya maisha ya mwanadamu kwa lolote linalokutokea. Na wanachuoni wanasema hakuna elimu kubwa kama kuuliza. Kuuliza ni elimu kubwa itakayokufanya usikwame katika jambo lolote, na kubaki na ujinga wako au kutouliza ndio ujinga mkubwa duniani kuliko ujinga wote kule kuogopa kuuliza kitu usichokijua. Sasa ni jambo la msingi sana. Qur'ani inakuhakikishia kukupa elimu kubwa itakayokupa ufumbuzi wa chochote na mahali popote utakapokwenda. Fasalu ahla dhikri, waulize wanaojua. Hilo jambo ulijui, waulize wanaojua. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ametupangia ibada ambazo ni uratibu wa maisha yetu ya kila siku, zikitekelezwa kwa namna inayofaa. Kama wanachuoni wanavyotuambia, zaka ilifaradhishwa mwanzoni kabisa mwa Uislamu katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa bado katika mji wa Maka. Faradhi hiyo ilitolewa, lakini iliachwa ikiwa wazi kwa sababu umuhimu wake ambao hufanya wanadamu wanaposaidia huvuna mapenzi baina yao, hurudisha maelewano baina yao. Amri hiyo ilibaki katika sura ya wema na ukarimu anaoweza kumfanya mtu kumfanyia mwingine. Lakini mwaka wa pili wa Hijra, amri hii sasa iliwekewa utaratibu. Katika mwaka wa pili wa Hijra, utaona mwaka wa pili wa Hijra umekuja na mambo mengi sana. Mwaka wa pili wa Hijra ulikuja na amri ya saum. Mwaka wa pili wa Hijra ulikuja na amri ya vita ya ruhusa ya kupigana. Mwaka wa pili wa Hijra umekuja na amri ya zaka, kwa sababu umma sasa unahitaji kuratibiwa. Umefikia ukomavu wa umma, ukiuacha bila ya kuwekea nidhamu ya utaratibu, upo uwezekano matatizo makubwa yatatokea. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa pili wa Hijra alikuwa anahesabika anayo serikali ya Kiislamu katika mji wa Madina. Wakati huo sasa ilikuwa haja ya jamii kuratibiwa kisheria na kinidhamu ili kuweka mazingira mazuri ya kuwafanya watu waishi pamoja bila ya kuwa na matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hicho akapasisha amri ya zaka kwa kuiwekea utaratibu, kwa kuzitaja mali zinazotakiwa kutolewa zaka na kutaja kiwango kinachotakiwa kutolewa zaka. Na sisi tumekuwa na tatizo la kumjua nani tajiri anayetakiwa kutoa zaka. Hili nalo limekuwa ni tatizo kubwa sana, kikwazo cha kuliendea jambo hilo. Neno utajiri kila mmoja hulitafsiri kwa namna anavyoona yeye. Kwa hivyo kila mmoja humuona anayemzidi yeye kwa fedha au kwa mali ndiyo tajiri kuliko yeye. Lakini tajiri wa zaka ni yule anayemiliki nisabu, anayemiliki kiwango cha mwanzo cha mali ambacho ukiwa nacho kikapitiwa mwaka kiwango hicho utatakiwa kutoa zaka. Wanachuoni wametusaidia, kama vile ukiangalia kitabu cha Fiqh Zakat kimesaidia kutuchambulia kwamba njia nyepesi na rahisi katika ulimwengu wa sasa ambao umegawanyika kijiografia kwa mataifa mbalimbali, umegawanyika kiuchumi kwa fedha za aina mbalimbali, currency za namna mbalimbali. Wako wanaotumia dirham, wako wanaotumia dinari, wako wanaotumia shilingi, wako wanaotumia paundi, wapo wanaotumia dola, wapo wanaotumia Deutschmark. Kila mmoja anayo fedha ya aina yake kwa jina lake, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri zinatofautiana thamani ya kutoka fedha ya mahali pamoja kwenda fedha ya mahali pengine. Sasa Uislamu ni mmoja. Hakuna Uislamu kwenye eneo la Deutschmark kama ambavyo Uislamu kwenye eneo la dola. Uislamu ni mmoja tu. Haujali mnatumia currency gani, mnatumia fedha ya aina gani, Uislamu ni mmoja tu. Wanachuoni wakasema basi kipimo kizuri cha kukadiria nisabu ya mwanzo anayotakiwa kuwa nayo mtu ili awe na sifa ya kutoa zaka ni kumiliki thamani ya gramu 85 za dhahabu. Unapomiliki thamani ya gramu 85 za dhahabu katika eneo lako, pima eneo lako ulipo, pima katika nchi ulipo, gramu 85 za dhahabu wakati huo katika nchi yako zinanunuliwa kwa shilingi ngapi au zinauzwa kwa shilingi ngapi? Thamani ya gramu hiyo 85 kwa wakati husika, kwa taifa husika, hicho ndicho kinachoitwa nisabu ya mwanzo. Mwenye kumiliki kiwango hicho cha mali atatakiwa kutoa zaka kiwango hicho kitakapopitiwa na mwaka katika kumiliki kwake. Huyu atatakiwa kutoa zaka. Huyu ndiyo tajiri anayotazamwa katika zaka, si tajiri anayemiliki mabilioni ya fedha. Huyo ni tajiri, lakini tajiri ni yule anayemiliki nisabu. Kwa hivyo wako wengi sana wanaotakiwa kutoa zaka, lakini hawatoi kwa kuamini sisi katika orodha ya majina matajiri hatumo, wala hawajali utajiri unaozungumzwa katika ibada ya zaka ni utajiri wa namna gani. Ilikuwa ni vizuri kuangalia utajiri unaozungumzwa katika ibada ya zaka ni utajiri wa kumiliki nisabu. Ukimiliki nisabu ikapitiwa na mwaka, wewe unastahiki kutoa zaka kwa mali hiyo ulionayo. Kwa hivyo fasalu ahla dhikri, waulizeni wanaojua, in kuntum la taalamuna, ikiwa hamjui. Waulizeni wataalamu, ulizeni thamani ya gramu 85 katika maeneo mlipo. Tazameni thamani hiyo na thamani ya umiliki mlionao wa mali. Mkiona mali yenu inafikia katika kiwango hicho, maana yake mmewajibika kutoa zaka kila mwaka unapofika, na zaka hiyo itakuwa ni rubu al-ushr, ni sehemu robo ya sehemu moja ya kumi, robo ya sehemu moja ya kumi. Robo ya sehemu moja ya kumi ni sawa na kuwa na kitu kimoja ukakigawa mara 10. Sehemu moja ya 10 uliyogawa hiyo ukaigawa mara 4, hiyo sehemu moja katika 4 uliogawa katika sehemu moja ya 10 ndio zaka inayotakiwa kutolewa. Tuchukulie mfano, Uwe na shilingi milioni 1 kwa wale ambao wanatumia shilingi, au uwe na faranga milioni 1 kwa wanaotumia faranga. Huu ni mfano, sisemi milioni 1 kuwa ni nisabu. Hapa tunafanya mfano wa namna ya kukokotoa kupata hesabu ya kile kinachotakiwa kutoka. Kupata rubul ushru, milioni 1 utaigawa mara 10. Ukiigawa mara 10 utapata 100,000. Katika hiyo milioni 1 utapata 100,000, ndiyo sehemu moja ya 10. 100,000 hiyo ukiigawa mara 4 utapata 25. Sasa 25 hiyo inaweza kuwa ni faranga, inaweza kuwa ni shilingi, inaweza kuwa ni dola, inaweza kuwa ni aina yoyote ya currency. Hiyo ndiyo itakuwa zaka ya mali hiyo. Lakini hatupigi hesabu kutoka kwenye milioni 1, tunapiga hesabu ya zaka kutoka nisabu. Nisabu ni thamani ya gramu 85 za dhahabu. Hiyo ndiyo nisabu ya mwanzo ya kuanzia. Aliyemiliki kiwango hicho cha fedha au cha mali chenye thamani ya gramu 85 ya dhahabu zikapitiwa na mwaka, huyu amestahiki kutoa zaka na atatoa robo ya sehemu ya 10 ya hicho alichokimiliki kwa hesabu yote itakayozidi au kupungua kutokana na umiliki alionao. Hili jambo limewekwa hivyo, ndicho kile alichokisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa fi amwalihim haqqun lisail, katika mali wanazomiliki watu kiwango cha kufikia nisabu katika mali hizo zimo haki za watu wengine kwa faida ya mwenye kutoa. Mwenye kutoa anafaidika kwa kutoa, kwa sababu walio karibu yake wasionacho watamtazama kama mtu mwema anayewahurumia. Kwa hivyo wataishi na yeye maisha mazuri ya mapenzi na kuelewana. Hawatamfanya adui anayewadharau kwa sababu hawana uwezo. Hapana, watathamini kile alichokifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kurithisha mapenzi kati ya aliye nacho na asiyekuwa nacho. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchagua yule aliye nacho, akamuongezea zaidi ya kile alicho nacho na kumwamrisha mpelekee asiyo nacho haki yake, ili jambo hili likusaidie kupata mapenzi kutoka huyo asionacho, ili wewe na wewe na yeye muweze kuishi salama bila ya matatizo ya namna yote. Zingatieni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la raiba fihi, hayana shaka mle ndani yake. Huda ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi